Pacome Zouzoua Pedro, raia wa Ivory Coast na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Bwana amezungumzia ishu yake ya kuhusishwa na kusajiliwa na Al Ahly ya Misri, na ameliweka wazi ya kwamba hizo ni tetesi tu ambazo hazipo na ni maneno ya mtandaoni tu yanayoendelea kwa waandishi wa habari. Na mpaka sasa hivi amebakisha na mwaka mmoja na Yanga, na endapo akimaliza huo mkataba akihitaji kubaki Yanga, yeye ndo mwenye maamuzi, kwa sababu mpaka sasa hivi timu anayoichezea ni Yanga na ndo timu ambayo anaipenda. So hizo tetesi za kwamba anaenda Al Ahly, kama ingetokea basi angekaa, angesimama mbele na kuweza kuziweka wazi. So amesema mashabiki na wanachama wa Yanga wazipuze hizo taarifa, ni taarifa ambazo zimetolewa na watu ambao hawaitakii mema klabu ya Yanga, wanataka kuleta mvurugano kwa mashabiki juu ya wachezaji na viongozi wao. So amekiri wazi kwamba ndio kwa kiwango alichonacho na yeye ndiyo mchezaji pekee ambaye aliwafunga Al Ahly katika mashindano yote, katika mashindano ya katika mechi zote kwenye mashindano ya CAF Champions League, na ijulikane hivyo kwamba yeye ndo aliwafunga Al Ahly pekee, lakini si kwamba Al Ahly wanahitaji saini yake. So amekiri kwamba kwa sasa hivi anajipanga na msimu ujao, akiwa na klabu yake ya Yanga. So ni mengi ambayo anawaahidi mashabiki wa Yanga wataenda kuyaona kwenye msimu ujao, kwenye mashindano yote ambayo yatakuwa mbele yao, kwa sababu huu msimu ulioisha ni kwamba kilichoonyesha ni kama theluthi tu ya kiwango chake, lakini msimu ujao ameahidi atafanya vizuri zaidi, na amewaomba mashabiki kwa muda huu inabidi waisupport sana timu yao na wawe pamoja, isionekane kuna shabiki ambaye anatoka nje ya mstari kwanza kusikiliza maneno ya waandishi wa habari ambao hawaitakii mema klabu. Ni kwamba anaweza akajikuta anapotea na kuanza kuingia kwenye siasa za mpira ambazo wengi wanazifanya hapa Tanzania, hususan waandishi wa habari ambao wao hawasimamii kwenye taaluma yao, ila wapo kwa ajili ya kidogo kitu. So amesema kwa sasa hivi hana lolote la kuahidi mashabiki wa Yanga, ila anachotaka kusema tu ni kwamba tusubiri mashindano yajayo, mashindano yote kwenye msimu ujao, basi ataonyesha kwa vitendo kile ambacho anacho, kwa sababu mpaka sasa hivi anaamini bado ana deni na mashabiki wa Yanga. Ana deni kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi lengo kubwa ambalo viongozi na wachezaji wote wa Yanga wanalijua ni kuchukua CAF Champion League. Kwa sababu msimu uliopita walifika pazuri na kile ambacho walifanyiwa wote mnajua ambacho tulifanyiwa, lakini kiuhalisia ni kwamba pia mimi mechi za mwishoni hizo sikucheza kutokana na majeraha ambayo nilikuwa nayo, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, namuomba Mungu anisaidie nisipate majeraha, nishiriki mechi zote ambazo zitaikabili timu yangu ya Yanga ili niweze kuwafurahisha mashabiki wetu na kuweza kuleta mafanikio kwenye klabu yetu. Hayo ndiyo ambayo ameyaweka bayana Pacome Zouzoua alipokuwa akiweka bayana swala la yeye kuhusishwa na klabu ya Al Ahly ya Egypt. So kikubwa ni kwamba mmejua kwamba Pacome bado ni mwananchi, Pacome bado atazidi kuwepo Yanga, na kama nilivyowapa hiyo taarifa jana, hiyo taarifa yake ya kwamba yeye anaenda Al Ahly au anahusishwa kwenda Al Ahly, kwamba zilikuwa tu ni mtu tu ameamka amejikuta tu anataka kusema hicho kitu, lakini hamna kitu kama hicho. Na Pacome naamini anaheshimu mkataba wake na anajua anachokifanya, anakijua. So mashabiki mnatakiwa mkae kitu kimoja na msiwe watu wa kusikia kila kitu ambacho mtu anakiweka mtandaoni, mkabasi mkawa mnaamini. Kikubwa mnatakiwa muwe na vyanzo sahihi vya taarifa mtakazokuwa mnazipata.
Na naamini chanzo sahihi cha taarifa zote za usajili na taarifa zote zinazohusiana na michezo ni kupitia kwenye channel yetu au media yetu ya Enowiz Media. Ukikaa hapo basi utapata kila kitu ambacho kinaendelea. So siamini kwamba unaweza ukaenda nje ya malengo ambayo umejiwekea mwenyewe kwamba utapata taarifa sahihi na kutoka chanzo sahihi. So subscribe, keep, fuatilia chaneli yetu muda wote, bonyeza alama ya kengele ili taarifa yote ikitoka uwe wa kwanza kuzipata. Na tetesi ni nyingi, lakini mimi sitaki kuziweka tetesi zote hapa kwa sababu zingine sina 100% kwamba zinaweza zikakamilika. So mimi nakuletea kitu ambacho kimekamilika hapa na nina uhakika nacho. So ili la Pacome nilikuwa na uhakika nalo na najua Pacome bado ni mwananchi na ataendelea kuwa mwananchi. So hilo ndo unatakiwa ulijue.